Taasisi za kijeshi zinatarajia kuanza kujitegemea kutumia maji yake kufuatia kuanzishwa kwa kiwanda cha uzalishaji maji kilichogharimu takriban shilingi bilioni 1.4. Kiwanda hicho ni mahususi kwa usambazaji wa maji kwenye kambi za jeshi za Dar es Salaam na mikoa mingine ikiwemo Pwani, na baadaye kinatarajiwa kuanzisha soko lake uraiani. Tupate taarifa kamili.
Katika uzinduzi wa kiwanda hicho, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa amesema hatua ya kuanzisha kiwanda hicho si kwamba wana mashaka na viwanda vingine, ila ni kutokana na majukumu ya kijeshi.
Majukumu ya jeshi ni vita. Sasa moja ya hujuma ambazo zinaweza kufanyika ni kuambia viwanda vyetu haviwezi kuzalisha maji na sisi tukawa tumekwisha. Lakini tukishakuwa na kiwanda chetu kama hiki, basi tuna uhakika kwamba kitatuhudumia kwa maji wakati wa amani, kitatoa huduma wa maji wakati wa mafunzo, lakini wakati wa operation za kijeshi ambazo zinaendeshwa katika kokote hapa nchini na kwingine kwingine hapa duniani.
Hata hivyo, akawataka maofisa wa jeshi kufanya kazi nzuri na raia pale watakapoanza mchakato wa kutoa huduma hiyo uraiani.
Sasa hizi renki renki tuwe nazo katika mawazo, katika utendaji, katika nidhamu ya kijeshi, katika kutenda. Lakini tunapoingia kwenye soko na watu ambao si wanajeshi, tujaribu kuwa na hiyo customer care. Hivi ni vitu muhimu sana. Tukiendelea na masuala ya kijeshi peke yake, baadaye watu wataogopa hata kuingia.
Kabla ya kuzindua kiwanda hicho, meneja wa kiwanda hicho alitoa taarifa ya uzalishaji.
Kiwanda hiki kinamilikiwa na Suma JKT kwa 100% kwa kutumia fedha zake za ndani. Uzalishaji wa maji ya kunywa ya chupa unatumia maji ya kisima kilichopo kiwandani. Kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuzalisha chupa za nusu lita 4800 kwa saa, sawa na chupa 38,000, wastani wa katoni 1500. Hiyo ni kwa shifti moja ambayo ni ya masaa 8.
Maji hayo yanatarajiwa kuingia sokoni mwishoni mwa mwezi Februari au mwanzoni mwa mwezi Machi, mara baada ya kamisheni ya kiwanda na kukamilika kwa usajili wa mamlaka za udhibiti wa ubora wa vyakula TBS na TFDA.